Kusudi ndio hutengeneza thamani ya kitu au mtu. Yaani thamani ya mtu inakuwa kama analifahamu kusudi lake. Natolea tu mfano, leo tunamzungumzia Cristiano Ronaldo. Jana amefungua page ya YouTube, ndani ya siku moja masaa 12 imekuwa na subscriber milioni 10.
Ndio. Eh.
Kwa nini? Kwa sababu ya thamani alionayo. Kwa hiyo kwa sababu anatumikia kusudi lake la kucheza mpira, manake kuna thamani imeongezeka, watu wanamwamini.
Aha. Mm. Wow.
Na ndio maana ni mtu mmoja ambaye ndio ana subscriber wengi zaidi ya milioni 600. Na ni follower wa Instagram zaidi ya milioni 600. Kwa nini? Kwa sababu ana thamani.
Hivi kumbe hata kucheza mpira mchungaji nayo ni kusudi?
Kusudi, of course.
Eh. Hey, mimi nikajua tu kipaji fulani hivi eh.
Hilo ni kusudi. Sio kipaji, ni kusudi.
Eh.
Of course.
Ah.
Yaani kila mmoja ana kitu chake. Ndio maana wewe huwezi kucheza mpira, yeye anaweza. Na ndio maana na yeye hawezi kuja kutangaza.
Eh, na yeye hawezi kuja kutangaza.
Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja Mungu amempa. Kwa kila mmoja akifanya, akijibidisha bidii kwenye kile ambacho Mungu amempatia kukifanya, ndio unaona mtu amefanikiwa.
Okay.
Kwa hiyo thamani ya mtu huongezeka akitumikia kusudi lake.
Okay.
Sasa watu wengi wanafikiri thamani yao labda ipo katika kusudi la kucheza, labda la kuimba au kumtumikia Mungu.
Mm.
Hiyo ni vitu ambavyo wewe kama mtu wa Mungu unatakiwa uvifanye. Yaani kuabudu ni wajibu, sio kusudi.
Mm. Ah, ni wajibu wako eh.
Ni wajibu wako kuabudu. Yaani kumwabudu Mungu ni wajibu wako, unatakiwa ufanye, lakini sio kusudi la kufanya. Ndio maana kuna watu wafanya biashara na bado wanamwabudu Mungu.
Mm.
Sasa watu wanashindwa kuelewa hiyo point. Lakini nimesema kusudi ndio inaongeza thamani. Kwa thamani yako msikilizaji inaweza ikaongezeka kama utajua kusudi la Mungu kwenye maisha yako ni lipi.
Ndio.
Ndio thamani yako itaweza kuongezeka.
Mm.
Kwa hiyo kama Mungu amekuita, kuna watu ni madirector wazuri.
Mm.
Mungu amempa neema ya kutunga story na kuproduce movie.
Ndio.
Umeelewa? Kwa unakuta watu wakifanya katika hilo eneo kwa nguvu zote, utashangaa mtu huyo anaendelea kufanikiwa.
Mm. Mm.
Umeona?
Okay.
Anaendelea kufanikiwa. Kwa kusudi ndio hutengeneza thamani ya kitu au thamani ya nani? Ya mtu. Ukimwona mtu yote mwenye thamani duniani, unaweza ukawajua tu watu wenye thamani.
Mm.
Yaani naongelea thamani, sio kwamba watu wengine hawana thamani. Yaani mtu ambaye hata kuzungumzia biashara yako ni hela.
Eh. Ndio.
Yaani akiinuka katamka tu.
Eh.
Na tuwe tu mfano.
Ndio.
Akisimama Ally Kamwe, sasa hivi thamani yake imeongezeka, huyu mchezaji wa nini huyu msemaji wa Yanga.
Wewe ni Yanga ni mchungaji?
Yes, no, au Ahmed Ally basi tuseme.
Ah, umenikwepa fulani hivi.
Akasimama, umeona? Au Ahmed Ally akasimama akazungumza kwa habari ya bidhaa fulani, analipwa
Okay. Ndio. Yes, kweli.
na hela nyingi.
Mm.
Ila mimi nikisimama nikazungumza, au mtu mwingine ambaye hajatengeneza thamani yake akisimama kuzungumza kwa habari ya bidhaa fulani, halipwi.
Mm. Okay.
Assume tu.
Mm.
Ila yule akisema hivi, sasa twende CRDB, watu kama milioni 1 wamesikia, wamefikiwa, wanakuja CRDB.
Eh. Eh, wameshafika.
Kwa nini? Kwa sababu thamani yake imeongezeka. Kwa hata ndugu msikilizaji, maana kwamba ili uwe na thamani kwenye jamii, tumikia kusudi lako, utakuwa na thamani.
Ndio. Eh.
Umeona? Ndio maana juzi mtu mmoja akanipigia simu nikamwambia, hivi wewe kwa nini umenipigia?
Wow.
Nilimuuliza kwa nini umenitafuta? Na unijui?
Eh. Mm.
Kitu ambacho kimemvuta ni kile ambacho nakitoa, ambao ni kusudi langu.
Ah, kusudi lako.
Ndio maana kimemvuta. Mtu ambaye hata nilikuwa simjui, sifahamiana naye, anajikuta tu anakuja anakuita.
Mm. Mm.
Mfano kuna mtu watu wanaweza kupigia simu akamwambia baba, baba, mtu yote baba jamani, umeelewa?
Eh, ndio.
Lakini kwa nini kuna watu ambao inawezekana hawazidi, yani wanamzidi umri mbali, lakini hawapi heshima hiyo. Kitu ambacho kinampa heshima mtu ni ile nini wanasema kusudi lake la kuwepo hapa duniani.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kusudi ndiyo hutengeneza thamani.
Okay.
Kwa ukijiona kwenye thamani duniani hauna thamani, watu hawakuheshimu, wanakuchukulia upo upo.
Mm. Ndio. Mm.
Watu wanatolea mfano, kuna tofauti ya mjomba Uncle sijui ya kwamba mjomba ni dada wa mama ambaye hana nini?
Ana hela.
Hana hela.
Kwa kama popote ulipo huna hela, wewe ni mjomba.
Kwa hiyo ana uncle ni mtu ambaye ana hela.
Mm.
Wakaongeza na ankali ni mtu ambaye hana hela afu mjanja mjanja.
Ah.
Sasa tunapozungumza watu wametengeneza hiyo ni kama kitu cha utani, lakini tunapozungumza kwamba kusudi ndio hutengeneza nini?
Ndiyo. Mm.
Thamani ya mtu. Kwa thamani yako inakuja kama unatumikia kusudi.
Okay.
Kwa haijalishi una hela, lakini kuna namna ukifanya kitu cha kwako unajikuta thamani yako inafanyeje?
Mm.
Inaongezeka.
Okay.
Kwa hiyo value, tuna value wewe thamani yako kulingana na kusudi. Kwa mfano Haji Manara, msemaji yule, thamani yake, yani yeye hawezi kulala njaa.
Mm. Kutokana na ile thamani.
Thamani ya kwake.